Tuna mbolea ya kutosha, yani tuna mbolea ya kutosha hapa nchini. Mpaka sasa hapa tunayo mbolea ambayo ipo zaidi ya tani 203,000, ambao mwaka mzima huu tumeweza kuagiza zaidi ya mbolea tani 633,197, na hizi ni kwamba kabla ya mwaka haujaanza, maana mwaka wa kifedha tunazungumza tarehe 1 Julai, tulikuwa na akiba ya mbolea zaidi ya tani 168,873, na tumeagiza, yani tulizoingiza mwaka huu ni zaidi ya tani 440,421. Kwa hiyo unaona kwamba kwa kiasi cha mbolea tulichokuwa nacho ni kikubwa kuliko mahitaji yanayohitajika hapa nchini, ambayo tani 586,000 kwa mwaka, na mwaka huu haujaisha, lakini kuna kiasi pia cha tani 118,541 tumeuza nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni fursa, tuna nchi zaidi ya 7 ambazo hazina bandari, wanategemea bandari ya Dar es Salaam au ya Tanga au ya Mtwara kupitishia bidhaa zao. Kwa kwetu hiyo ni fursa. Kwa hiyo nchi hizo nazo hata mbolea wanaingizia Dar es Salaam, baadaye kwamba tunapeleka. Na nini tumefanya baada ya kwamba wenzetu hawa kukwama, tuliona kwamba sasa ili tusiende kwenye changamoto kubwa hii ya mbolea, na ndio maana kwamba tuliruhusu sekta binafsi kuendelea kuagiza mbolea nje ya utaratibu ule wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, ili lengo kubwa ni kwamba kusikuwepo na upungufu wa mbolea hapa nchini. Na ndio maana mnaona kwamba mwaka huu kwa namna moja au nyingine mbolea iko ya kutosha na inapatikana katika huko. Lakini pia mikakati ya serikali ni kuweza kuanza kuzalisha kwa wingi hiyo mbolea hapa nchini. Tuna mazungumzo yamefika ngazi mbalimbali na baadhi ya wawekezaji wa kutoka nje na wa ndani, hasa kiwanda chetu cha Minjingu. Tunaona namna bora ambayo tunaweza kushirikiana na serikali kuwasaidia ili waweze kuzalisha zaidi, yani ili kwamba tuweze kujitosheleza hapa, sababu uwezo wa kiwanda kile kina uwezo zaidi wa kuzalisha tani 150,000, lakini kwa sasa kinazalisha chini ya tani 20,000 kwa mwaka, kitu ambacho kinaathiri uchumi wetu, lakini pia kinaathiri kwamba tunategemea zaidi kuagiza kutoka nje wakati kiwanda chetu kina uwezo. Kwa hiyo yote hayo tumeona kwamba ni tukikutana na hawa mawakala ambao wao ndio wanafika moja kwa moja kwa walaji kule, wanasambaza huko vijijini, wanaweza pia kutuletea, au na wafanyabiashara wa ndani wanaweza kutueleza kwa nini wakulima hawapendi zaidi kutumia mbolea ya Minjingu. Tufanye nini ili kwamba mbolea ya Minjingu kwamba iweze kutumika zaidi hapa nchini, kwa sababu hakuna nchi iliyoendelea kwa kutegemea viwanda vya nchi nyingine. Huo ni kujimaliza kiuchumi. Lakini pia tuko kwenye mazungumzo na kampuni pia ya OCP kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda hapa nchini cha mbolea kwa ajili ya kuchanganya mbolea za aina mbalimbali kutegemea mahitaji ya wakulima kutokana na maeneo wanaozalisha mazao yao. Na hili lina maana kubwa sana. Maana kubwa kwa sababu mbolea hii tunaoagiza nje ni mbolea ambayo imezalishwa, yani labda kama urea au DAP, kwa ajili ya ardhi ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuchukua mbolea hii ukaipeleka kwa wakulima, lakini kwamba kumbe pale ardhi inaenda kutumika na mbolea ile ni vitu viwili tofauti. Lakini